Blog maarufu sana ya mitindo pamoja na style ya huko nchini Nigeria inaitwa Styles Rave. Siku ya jana Jumatatu imetoa orodha ya kile ambacho wanasema ni best dressed list ya wanaume, kwamba hawa jamaa ndio ambao wamevaa vizuri sana, unaona katika orodha yao hii hapa. Na humu ndani Marioo kama unavyomuona hapa katika cover yupo akijumuika pamoja na mastaa wa nchini Nigeria na kwingine. Lakini huku chini kuna surprise vile vile, na hapa wameandika orodha yenyewe kwa kumweka huyu ni mkongwe wa hapa barani Afrika Richard Mofe Damijo, ambaye umemtaja kuwa miongoni mwa mastaa ambao wamevaa vizuri zaidi, na of course wamemuelezea hapo, lakini pia Marioo naye vile vile wameeleza kwamba nguo yake aliyoivaa imematch na style fulani hivi amazing. Sasa huku chini wametoa ile orodha yenyewe ambapo kuna Nigeria ni Richard Mofe Damijo, mwigizaji mahiri kabisa wa filamu nchini Nigeria. Alafu kuna Ebuka, ni mtangazaji wa Big Brother Niger, lakini pia mmoja kati ya watangazaji ma MC wanaokubalika sana nchini Nigeria, Ebuka Obi Uchendu, naye vile vile yupo katika orodha hii. Alafu kuna Taymesan, naye pia kaingia katika orodha hii. Mwingine ni Peter Okoye ambaye unamuona hapa akiwa amematch nguo zake hizi. Alafu yupo South Africa, huyu ni Bradley Ndlovu, naye ameingia katika orodha hii hapa. Alafu kuna Kat Sinivasan, huyu ni South Africa vile vile. Kuna Rich Mnisi naye ameingia katika orodha hii hapa. Wakiwa bado South Africa kuna Trevor Stuhlman naye vile vile yumo. Alafu Tanzania kuna Marioo kama unavyomuona. Ukienda kwenye Instagram utakutana na hii picha Marioo ameweka siku za hivi karibuni, nguo fulani hivi ya tofauti sana, sasa huo mkoti ambao ameuvaa. Alafu Mbosso vile vile ameingia katika orodha hii hapa, naye hii ni picha ambayo amepiga hivi karibuni, na ukienda katika Instagram vile vile utaikuta. Tanzania katika orodha hii wameingia wasanii wawili, Marioo pamoja na Mbosso, na hii ni orodha ambayo hutoka kila wiki. Kila wiki wanakuwa wanatoa orodha hii hapa. Kwa mfano hata ukija huku katika hii hapa ambayo ilikuwa ni June 28, utakutana pia na orodha hiyo ambayo wamejaa wa Nigeria zaidi hapa. Tuangalie kama kuna mtu ambaye tunamfahamu, kuna KC, kuna South Africa jamaa huyu alikuwepo pia katika hiyo nyingine. Kuna Focalistic naye pia ameingia hapa. Okay, kuna Kat Sinivasan pia yupo katika ile orodha iliyopita. Rich Mnisi vile vile, Musa Keys mwingine. Alafu Diamond Platnumz aliingia katika orodha hii hapa ya wiki iliyopita. Unaona hizi ni picha ambazo amepiga huko nchini Marekani ambako alikwenda kwa ajili ya tuzo, na of course bado yupo kwa ajili ya kukamilisha album yake. Hiyo ndo orodha ikawa imeishia hapo, ambapo kwa hii alikuwepo Mtanzania mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo huwa wanazitoa hizi kila wiki kuonesha nani ambaye amevaa vizuri zaidi. Na tuangalie hii hapa ni ya kina dada, tuone kama kuna East Africa yoyote ambaye ameingia katika orodha hii hapa. Hii ni ya Jumatatu vile vile. Kuna hawa warembo wengi naona kama ni wa Nigeria hapa. Kuna Mghana anaitwa Bella Mundi, kama ambavyo unamuona hapa akapendeza kweli kweli. Nana Adjoa Walker. Then Nigeria kuna Linda Osifo, pendeza kweli hapa. Kuna Tolu Bali Nigeria vile vile. Alafu kuna Stephanie Coker, Nigeria mwingine huyu mrembo kweli kweli. Then kuna Ariyike Owalagba Nigeria mwingine. Nancy Isime mtangazaji mahiri sana wa nchini Nigeria, kwa mapigilia suti yake hapo. Kuna Rebecca Nengi Hampson mshiriki wa Big Brother Niger mwaka jana. South Africa wana Lona Maseko Lumbobo, mmoja kati ya warembo kabisa wa huko nchini Afrika Kusini. Well, hapa kama ambavyo umeona hakuna mrembo yote kutoka East Africa, wamejaa wao tu. Well, tutakuwa naangalia vile vile kujua nini ambacho wamegusia gusia huku nyumbani vile vile. Lakini kwa upande wa Tanzania wanaume, Marioo, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wametuwakilisha katika hizi wiki mbili.